Kwanza kwa majina naitwa Ayubu Kawea, ni rais wa kamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club. Leo tuna mechi ya Petro de Atletico dhidi ya Simba. Mechi ya leo ni ngumu kwa sababu ni mpinzani ambaye ni mgumu sana, anaweka mpira chini, lakini anacheza na Simba Sports Club uwanja wa Benjamin Mkapa. Huu ni uwanja wetu wa nyumbani ambao tumejiwekea wana Simba kufanya makubwa, hasa mechi hizi za kimataifa Champions League. Kwa hiyo atafungwa, sisi Simba leo tutafanya ushindi hapa, tutashinda ili iwe vizuri. Mechi ya kwanza kuanza na ushindi, kujitengenezea mazingira mazuri ya kufika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo si mechi ya leo tunashinda, na kiamini kikosi cha Simba, na muamini Kapteni Shomari Kapombe na vijana wake, na muamini meneja Pandevu, na aliamini benchi la ufundi, na waamini wana Simba, na waamini uongozi wa Simba. Kwa umoja wetu kwa pamoja sisi hakuna kitu kinachoshindikana Benjamin Mkapa kutufanya sisi tuanze na ushindi mechi ya kwanza ya ligi ya klabu bingwa kwenye mechi za makundi.
Nimekutana na misemo kwamba bandika bandua.
Nimeisikia na huo msemo walikuwa wanalenga jezi. Na niwaambie tu jezi za Simba ni kali sana. Jezi za Simba zimetengenezwa Rome, Italy. Jezi za Simba zimetengenezwa Rome, Italy. Kuna watu jezi zao zimetengenezwa na Njirinji, zimekuja na lori. Jezi ya Simba imetengenezwa mjini Rome, Italy. Imekuja hapa kwa ndege. Sasa kama imekuja kwa ndege, jezi ina hadhi. Na sisi tunacheza mashindano mengine ambao pengine mdhamini wetu mkuu wa tumboni hawamtaki, tunabandua, tunabandika, hamna kitu kilichoharibika.
Kuna mtu alisema kama huna uhakika wa kuingia hatua ya robo finali usitengeneze jezi mpya. Kwa hiyo hamna uhakika, hamjatengeneza jezi mpya.
Kwanza nikutoe wasiwasi ndugu mwandishi, Simba haijawahi kuingia hatua ya makundi alafu ishindwe kwenda robo finali. Hicho kitu hakipo. Simba ikiingia kwenye makundi kwenye mechi za kafu lazima iende robo. Yaani hiyo ni lazima. Kwa hiyo hilo kitu kwanza nikutoe wasiwasi, Simba itaenda robo. Ile neno lilikuwa linawaambia watu fulani fulani hivi kwenda robo finali kwao ni ngumu. Alafu watengeneza jezi mpya wanawatia watu hasara kwa kipindi kama hichi. Kwa hiyo ule ujumbe ulikuwa unaenda kwa watu na ulifika, sio kwa Simba Sports. Sisi Simba Sports kwenda robo inawezekana na tunaenda. Na sisi kawaida yetu hatujawahi kufika makundi mashindano ya kafu alafu tushindwe kwenda robo. Haijawahi kutokea.
Wanasema wamekimbilia Guantanamo Bay, gereza lenye mlango wa kuingilia pasina mlango wa kutokea. Hapa watarudi.
Sisi tunasemaje? Benjamin Mkapa kwenye mechi za kimataifa, Simba pekee ndo klabu inaweza kufanya lolote lisilowezekana ndani ya Benjamin Mkapa likawezekana. Haipo klabu yoyote Tanzania yoyote ile, haipo inaweza kufanya lolote lile likawezekana Benjamin Mkapa zaidi ya Simba Sports Club. Ndio maana kuna watu wameukimbia huu uwanja. Kwa hiyo tumebaki wenyewe, tunajinafasi wenyewe na tutautendea haki na taifa leo litafurahi. Tutashinda kwa kishindo na tutaenda kuongoza kundi na sisi tutamaliza wa kwanza kwenye hili kundi kwenda robo finali. Simba itamaliza ikiwa wa kwanza, kwa sababu jana tumeona washindani wetu kwenye kundi letu Esperance de Tunis na Stade de Malien ile ya Mali. Nimewaona walivyocheza mchezo wao na anavyochezaga Simba kwenye haya mashindano. Bado Simba itawanyanyasa sana na itamaliza ikiwa ya kwanza kwenye hili kundi letu.
Pengine una nini unaziona wapi dakika 90 leo Simba unaitabiria nini ndani ya dakika?
Leo dakika 90 za leo naitabiria Simba kupata ushindi wa kuanzia goli 3 kwenda juu. Kwa jinsi Pandevu alivyoseti kile kikosi chake kucheza lile pira lake analolicheza na mfumo ambao Simba wanao na kikosi chetu. Make Simba ina quality players. Yaani Simba ina all stars. Wachezaji wote wa Simba ni mastar.
Unaziona tatu kabisa.
3 kabisa na kuwe wakizubaa hata 5 wanachukua. Sisi tushai kumpiga mtu 7 hapa. Horoya alikula 7 hapa kwenye hatua hizi hizi za makundi, na mpaka leo amechanganyikiwa, hajawahi kufanya vizuri kwenye mashindano ya kafu toka amekula kisaba cha Horoya.
Historia inaweza kujirudia.
Simba wana kawaida hiyo ya kurudisha historia. Kwa hiyo historia inaweza kujirudia leo, si ajabu kabisa.
Basi tukutane baada ya dakika.
Inshallah kaka, inshallah.